Love Tanzania. Okay, Zoe Africa ni shirika lisilo la kiserikali lenye usajili namba 00 NGO R200 214 likiwa na shughuli ya kufanya kazi pamoja na watoto na vijana. Shughuli zetu zimejikita kwa watoto ambao ni yatima na walio katika mazingira magumu ama hatarishi. Mazingira magumu si kwa sababu ya ulemavu, bali kihisia, kiakili na kiuchumi. Waliokosa fursa na kusahaulika ama kunyanyasika, wasio na sauti, wasio na nguvu, hasa wanaohudumia ndugu zao walio katika mahitaji mbalimbali. Shabaha yetu kuu ni kumwezesha yatima na mtoto aliye katika mazingira magumu ama hatarishi kujiwezesha wenyewe kijamii na kiuchumi ndani ya miaka 3. Ni kweli ama sio kweli? Shirika hili la Zoe lilianza shughuli zake mwaka 2019 na mpaka sasa tumeweza kuwa na magrupu 89. Nikimaanisha grupu 89 ina maana grupu moja linakuwa na karibia average ya watoto 25 kwa grupu. Kwa hiyo magrupu 89 imekuwa na watoto ambao ndio viongozi wa familia zao 2191, na tukiwahesabu wote yatima na watoto ambao tumewahudumia katika mazingira magumu, jumla kuu ni 7,056. Katika hao magrupu 89 tayari tuna grupu tatu ambazo grupu ya miaka 3 ambao tayari wamesha graduate, ambao jumla ni magrupu 26, na walio graduate ni 647 tangu sasa, na wale wa OVC kwa ujumla walio graduate ni 1866. Mungu yuko pamoja na sisi ama hayupo? Yupo. Kanuni inayotuongoza ni katika Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Amina. Maono yetu ni kuona watoto au vijana katika jamii, hasa yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ama hatarishi, wakiwezeshwa. Kazi zetu ni kuwawezesha. Nasema tena, kazi zetu ni kuwawezesha. Huwezi kumwezesha mtu ambaye hataki kujiwezesha mwenyewe. Kwa hiyo ni kuwawezesha kuingia katika maendeleo endelevu ya kuendeleza maisha yao kwa ukamilifu. Zoe Africa anafanya uwezeshaji na kutoa mafunzo kwenye maeneo yafuatayo: kuwawezesha kiuchumi. Mumeingia kwenye semina ama hamjaingia? Mmewezeshwa kwenye semina gani? Ujasiriamali. Kwa hiyo tunawafanyisha hizo semina ya kuwafundisha ujasiriamali ili waweze kuweza kufanya biashara zao ndogo ndogo katika misingi inayokubalika. Tunawawezesha pia katika afya na usafi. Eneo ya utoshelevu wa chakula, food security. Mumepewa mbegu za kupanda? Mumepanda nini? Mboga mboga na nini? Mahindi, maharage. Sawa sawa. Wanani wamepanda? Mungu ametusaidia na mvua, si ndio? Msije mkakaa kama watoto wa mjini mnasema kulima ni ushamba, sisi hatuwezi enda shambani. Hapana, kulima sio ushamba, kulima ni maendeleo, si ndio? Hapo hapo utapata chakula, lakini hapo hapo unaweza ukauza ukapata hela zako. Ulinzi wa mtoto, child right na protection. Mumefundishwa haki zenu, si ndio? Mumezijua haki zenu?
Mkichokozwa huko barabarani, vijana wanataka kuwabaka na vitu kama hivyo, mnafanyeje? Mumeambiwa simu ya kupiga. Serikali wako hapo kuwasaidia ili msiweze kunyanyasika. Makazi na kuwajali kiroho. Mmefundishwa neno la Mungu, eh? Mnavokutana kwenye vikundi mnaomba, mnasoma neno la Mungu, mna wachungaji katikati yenu. Mpigie Bwana makofi. Kuzileta familia kwa pamoja, community connection. Wengine mlikuwa hamna familia, lakini Zoe wamekuwa familia yenu. Tunaona mama mlezi yuko pale na mnaweza kujua kwamba hii ndio familia. Hata baada ya Zoe mnaweza kukua katika zile connection za kufahamiana, mwenzenu akifiwa, mwenzenu akifunga harusi, si mnamchangia jamani? Kwa hiyo hii ni familia ambayo inawasaidia kiroho, lakini na kuzileta pamoja familia. Pia tunawezesha watu katika elimu, training mbalimbali za kuweza kuwasaidia. Siku ya leo, ndugu mgeni rasmi, tumekusanyika hapa kwa ajili ya zoezi ya kukabidhi vifaa vya kazi kwa vijana wa mwaka wa kwanza 2023 class 2 waliohitimu ujuzi fani mbalimbali kama ifuatavyo. Ushonaji. Ni wangapi wamejifunza ushonaji? Wako 66, muwape makofi. Saluni za kike 95. Uchomeleaji 13. Studio 28. Fundi wa magari na pikipiki 25. Saluni za kiume wako 5. Kamera umoja, yuko wapi? Mtu wa kamera. Ehe. PS ya video na game yuko wapi? Fundi seremala wa 4, external hard disk 3. Kwa hiyo jumla ni 241 vifaa. Hivyo vifaa sio vya kwenda kuweka chumbani, si ndio? Kama zamani tulikuwa tunagawiwa Biblia, unaiacha hapo, ukilala unaitia kama ni hirizi fulani, alafu ukifanya usafi unaipanguza, mwaka inapita ya pili hujafungua usome nini kiko huko. Kwa hiyo naona unavyopewa kifaa sio cha kwenda kutia decoration kwenye nyumba yako. Hicho ni kifaa kitakuwezesha kufanya kazi na kuendesha maisha yako na kufika katika mustakabali wa maisha yako. Ndugu mkuu wa wilaya, binafsi napenda kuchukua fursa hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu sana kwa vijana wetu. Pia naomba utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa uhuru na kibali kwa NGO yetu kuwa sehemu ya ujenzi wa taifa kwa kuwahudumia vijana walio katika mazingira magumu. Kwa kweli naomba utufikishie salamu zetu.
Kitu kinachonifurahisha namna shirika hili la Zoe Africa linavyogusa maisha, hasa maisha ya watu ambao kwa kweli matumaini yao yamebaki tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa wanadamu yameisha. Ndugu zangu, watu kama sisi ni watu wa kutiwa moyo sana, sio watu wa kukatishwa tamaa. Kuna nikianza kumsimamisha mtu mmoja mmoja tuambie kwamba kilichomsibu mpaka akawa hapa, unaweza ukalia. Kuna wengine wazazi wao walikuwa na mali, baada ya kufariki labda ndugu ambao tulitegemea wangekuwa msaada ndio wakawa wa kwanza kuwanyang'anya mali na kuuza vyote walivyonavyo. Kwa hiyo maisha haya ni maisha ambayo yanaweza kumpata mtu yoyote yule. Cha msingi tu ni kuzidi kuombeana na kutiana moyo, ili basi linapokutokea ujue basi unalo tumaini la Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye mfariji wetu, Mungu ndiye anatutia moyo. Na katika mambo haya yote, ndugu, rafiki, jamaa wote watakuhama, Lakini unabaki na shujaa mmoja tu ambaye siku zote wa kuhami anabaki na wewe kukutia moyo, Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo lakini nimefurahi zaidi kwamba nyinyi mnakuja kujifunza kupewa maarifa mbalimbali, lakini hamuishiwi kupewa maarifa, lakini mnapewa vile vile na mafundisho ya kiimani. Hili nalo linawajenga na kuwatia moyo zaidi. Lakini ndugu zangu, niendelee kukushukuru sana mkurugenzi. Kwenye hotuba yako umesema mpaka sasa mnao zaidi ya wanafunzi 7,057 ambao wamehitimu, ambao wamepita katika mikono yenu. Jambo hili sio jambo dogo sana. Na kama mkiniuliza mimi kwamba hata jiji au serikali ndio itakiwa iwe na jukumu hilo la kusaidia watu. Lakini tunapoona nyinyi mnafanya shughuli hizi, kwanza tunafarijika, lakini tuna wajibu wa kuwatia moyo na kuwapa kila msaada mnaohitaji kwa ajili ya kusaidia wadogo zetu, ndugu zetu hawa. Kwa kweli mimi niahidi tu kwamba tutaendelea kuwatia moyo, tutaendelea kuwasaidia, na pengine mkipata makwazo yoyote, sisi viongozi tupo, ndio mtuambie tuweze kuwasaidia. Tunatambua umuhimu wa hili kundi kwenye jamii. Lakini na nyinyi wahitimu sasa ambao mmepata haya mafunzo, haya mafunzo yawasaidie kujijenga, kwamba ni lazima ukubali na utambue kwamba ili ufike unakoenda lazima ujue umetoka wapi, kwamba kuwe na initial point ambayo inakusaidia utoke hapa A kwenda Z. Kwa hiyo katika mafanikio yenu mkumbuke mlikotoka. Kukumbuka mlikotoka maana yake na nyinyi mwe na moyo wa kusaidia watu wa kaliba ya kwenu. Lakini nimefurahi sana kuambiwa kwamba mnapewa vifaa vingi ambavyo jumla yake ni kama 241. Hivi vinaenda kutatua changamoto ya ajira, lakini vile vile vinaenda kutatua changamoto ya kiuchumi. Kwa hiyo naomba hivi vifaa vione ni mtaji, vitunze vizuri, vihifadhi vizuri, uvitumie kwa matumizi yaliyokusudiwa. Kwa hiyo mimi nirudie kukushukuru sana we mkurugenzi kwa kazi kubwa unayoifanya, lakini kwa msaada mkubwa ambao umekuwa ukiutoa kwa serikali wa kusaidia hili kundi ambalo ni kundi muhimu sana. Endelea na moyo huo huo, wasaidie. Najua thawabu yako inaweza isiwe hapa duniani, lakini Mungu wa yatima, Mungu wa wajane na Mungu wa wageni, ipo siku atasema na wewe.
Kwa majina yangu naitwa Kelvin Richard, nimetokea katika kikundi cha Winners na tumejumuika hapa pamoja na wenzangu leo hii kutoa shukrani zetu za dhati kwa wakurugenzi na waratibu wote wa Zoe Africa. Tumepata mafunzo ya hapa, wote tuliopo hapa mafunzo ya garage, na anatusaidia sisi kututoa katika maisha yale magumu tuliyokuwepo nayo na tukapiga hatua katika hali nyingine ya kimaisha.
Leo umekabidhiwa nini na nini?
Leo tumekabidhiwa vifaa hivi, toolbox za garage kama unavyoziona hapa hivi, pamoja na wenzangu hapa. Hivi vifaa vitatusaidia katika kazi zetu tunazozifanya sisi kama watu wa garage, na tutapambana kwa moyo wetu wote. Tunamwahidi Mungu tutapambana kwa moyo wetu wote na hatutawasahau waliotusaidia mpaka sisi kufika hapa.
Tukopo vijana wa kompyuta tukopo 28, tumepewa vifaa complete vya studio ambavyo ni mashine ya juu na ya chini pia ambavyo ni full complete. Na pia tunashukuru kwa kupata mafunzo pamoja na kukabidhiwa vifaa hivi. Tunashukuru kabisa shirika la Zoe Africa kwa vifaa hivi ambavyo wametupatia leo. Vitaenda kutusaidia katika maisha yetu ya nyumbani Na ndugu zetu ambao hawajiwezi kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa kujiajiri na kupata kipato ambayo itatusaidia katika maisha yetu.
Kwa majina naitwa Shamimu Alifa Msangi, natokea kikundi cha Mapambazuko Olasiti. Kuna mafunzo tumeanza wanafunzi 66 na tumehitimu, ambayo tumejifunza nguo mbalimbali, mitindo tofauti tofauti, nguo za kike na nguo za kiume. Na mafunzo tumeshahitimu. Tunamshukuru mama mkurugenzi, Mama Tracy Shumbusho kwa kutusaidia si vijana kwa kutuinua, na tunamshukuru pia kwa kupata nafasi hii kama si vijana kujifunza mafunzo ya ushonaji wa nguo. Tunawashukuru waratibu wote wa ZOE. Tutaenda kufanya kazi kwa bidii, hatutaenda kuweka mashine ndani, kwa hiyo tutaenda kupambana sisi kama vijana tupate fedha. Tunawashukuru sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.